Unaitwa kuwa kiongozi kwenye familia, unaitwa kuwa kiongozi kwenye jamii, inawezekana na wito hata wa kugombea nafasi mbalimbali za nchi hii. Ndani mwako unasikia msukumo wa uongozi, basi mwambie Bwana, nifundishe, nielekeze, nijalie kwa namna ya kipekee sana kupokea mafunuo ya kwako ya kiuongozi. Ukiona familia inatoa machozi, kuna kiongozi ya kusimama kwa nafasi yake. Ukiona nchi inatoa machozi, kuna kiongozi ya kusimama kwenye nafasi yake. Ukiona kanisa linatoa machozi, kuna kiongozi ya kusimama kwenye nafasi yake. Kuna mtu alipewa huo wajibu, hakusimama kwenye hiyo nafasi. Ukiona familia inasambaratika, kuna mtu alipewa jukumu la kutunza hiyo familia, alafu hakutimiza wajibu wake. Mwambie Bwana, unirehemu, nijalie niwe kiongozi mzuri mahali ambako Bwana umeniweka.